Karibu katika uwanja wa kimataifa ndani ya 5 Sports uweze kupata yaliyojiri kimichezo katika anga za kimataifa.
Wondering if the ball had gone out of play in that incident.
Na leo tuanze pale pale kwa siku zote, ambapo moja ya tukio kubwa lilikuwa meneja wa Arsenal mzee Arsene Wenger akisherehekea miaka 21 kuiongoza Arsenal kwa ushindi dhidi ya timu ngeni ya Brighton, huku akiweka rekodi nyingine ya kutofungwa na timu ngeni kwa miaka 14 katika uwanja wake wa nyumbani.
Well, it's a great finish in the end, isn't it? Great ball in, goes to the back post. Lacazette keeps it live. 2-0, beautifully read by Arsenal. Who's testing him? Push that be off the line. Brilliant piece of work.
Ufunguzi wa kalamu ya magoli kwa washika bunduki hao ulianzia kwa Ignacio Nacho Monreal Eraso ambaye akiwa hajafunga kwa takriban miaka 4 na nusu katika ligi ya EPL.
Still got away. Nacho Monreal has got the goal. Arsenal get the breakthrough right now. Complaining about something here.
Aliwaweka Arsenal kifua mbele kufuatia mkwaju aliousukuma karibu na eneo la penalty baada ya Brighton kushindwa kuondoa mpira eneo la hatari.
Wondering if the ball had gone out of play in that incident.
Arsenal alifunga bao la pili baada ya mapumziko kufuatia counter attack ambayo ilikamilishwa na Alexander Chuka Iwobi baada ya kumalizia kasi safi ya Mchile Alexis Alejandro Sanchez.
Well, Ramsey, Sanchez. Oh, beautifully done. Iwobi! 2-0, beautifully read by Arsenal, and now they have their water.
Baada ya ushindi huo, Arsenal sasa wako pointi moja nyuma ya mahasimu wao Tottenham, lakini wakifungana na mabingwa watetezi wa ligi hiyo Chelsea, lakini wakitofautiana kwa idadi ya magoli.
Well, we talked about Sanchez being involved in everything, and it's just a little bit of some magic, imagination, beautiful back heel.
Lakini weekend hii moja mchezo mkubwa na uliotazamwa kwa jicho la pekee ni kati ya Chelsea the Blues waliokuwa uwanja wao wa nyumbani wa Darajani walipowakaribisha matajiri wa jiji la Manchester, Manchester City, ambapo kocha Jose Pep Guardiola Sala aliendelea kuonyesha uimara wa kikosi chake baada ya kuibuka na ushindi wa goli 1-0, huku akitawala mchezo huo kwa asilimia 59.
Wenger knows the quality. Because clearly he was in a wonderful position front post, and because Fernandinho De Bruyne, Jesus! Yeah, and again for a goalkeeper, work out teams who set themselves in a shape.
Alikuwa ni Kevin De Bruyne ambaye pia alikuwa mchezaji bora kwenye mechi hiyo, ndio aliamua matokeo ya mchezo huo katika kipindi cha pili baada ya kuachia mkwaju mkali kwa mguu wa kushoto na kuifanya City kuendelea kusalia kileleni ikiwa na pointi sawa na mahasimu wao Manchester United, lakini wakizidi tofauti ya goli moja tu.
De Bruyne, oh, belter! Absolute belter from Kevin De Bruyne. There is no stopping that. Once the Chelsea Blue.
Hii ikiwa ni baada ya Manchester United kuendeleza wimbi lake la ushindi wa mabao 4, safari hii wakiwalaza timu ambayo imeweka rekodi ya aina yake ya kucheza mechi 7 na kupoteza zote huku ikiwa haijafunga hata goli moja timu ya Crystal Palace, huku Romelu Manama Lukaku Bolingoli akishikilia uongozi wa ufungaji baada ya kufunga bao moja kati ya 4 walioshinda katika mechi hiyo, huku mabao mengine yakiwekwa kimiani na Marouane Fellaini Bakwi ambaye alitupia 2, huku moja likifungwa na Henrikh Mkhitaryan na kumwacha kocha wa United Jose Mario dos Santos Mourinho Felix akimsifu mshambuliaji wake Lukaku ambaye amefikia rekodi ya mchezaji wa zamani wa timu hiyo Andy Cole ambaye alifunga mabao 7 katika mechi 7 za mwanzo wa ligi hiyo.
And decide making his presence known the English league starting Oh, it's a Rashford. Wonderful turn. Players waiting in the middle.
Tuachane na ligi hiyo ya EPL na sasa tugeukie kule La Liga nchini Uhispania ikicheza pasipo mashabiki wake katika uwanja wa Nou Camp kufuatia vuguvugu la upigwaji wa kura za maoni kuipa uhuru wa jimbo la Catalunya. Klabu ya Barcelona imeinyuka Las Palmas mabao 3-0 licha ya serikali kuzuia zoezi la upigwaji kura ya maoni ili kulipa uhuru jimbo la Catalunya. Wakazi wa jimbo hilo walilazimisha kufanya zoezi hilo na kupelekea jeshi la polisi kutumia nguvu na kuwasambaratisha na kupelekea jumla ya watu 460 kujeruhiwa. Mabao ya Sergio Busquets na Lionel Messi aliyefunga mawili yamepa ushindi huo Barcelona wa 7 mfululizo katika La Liga na kuendelea kujikita kileleni mwa ligi hiyo ikikusanya alama zake 21, na Muargentina Messi akiwa amefunga bao lake la 11 msimu huu katika La Liga na kuwa mchezaji wa pili katika ligi 5 bora Ulaya aliyefunga mabao zaidi ya 10 akimfuatia Radamel Falcao wa AC Monaco ya Ufaransa aliyefunga jumla ya mabao 12.
Fancy scoring once more.
Washindani wa karibu wa Barcelona, klabu ya Real Madrid ambayo inachechemea katika La Liga msimu huu ikiwa katika nafasi ya 5 kwa alama zake 14 iliyozifikisha jana baada ya kuichapa timu nyingine inayotoka katika jimbo la Catalunya, timu ya Espanyol kwa mabao 2-0 ambayo yaliwekwa kimiani na Francisco Roman Alcon Suarez maarufu kama Isco, huku Cristiano Ronaldo akiendelea kusalia kuwa hana hata goli moja katika La Liga huku akiendelea kukosa magoli ya wazi katika ligi hiyo.
Is he scoring again? This time?
Tumalizie katika anga za kimataifa na mchezo huo huo wa soka pale nchini Ufaransa katika ligi ya Ligue 1 kwa timu matajiri ya Paris Saint-Germain PSG, ambao wiki hii walitengeneza tena vichwa vya habari kutokana na kasumba ya wiki kadhaa zilizopita, licha ya kushinda idadi kubwa ya magoli ikiwa ni 6-2 dhidi ya Bordeaux, lakini ule ugomvi wa nani apige mkwaju wa penalty safari hii kuonekana uhasama umeisha.
Забивает Неймар. Гол! На пятой минуте Пари Сен-Жермен выходит вперед. Располагает очень людей Сити. Неймар передачу. Неймар штрафную. Кавани! Гол! 2-0.
Edson Roberto Cavani Gomez alimwachia nafasi hiyo Neymar dos Santos Junior ambaye katika mechi hiyo alipiga mabao mawili, huku Cavani akipiga moja ambaye alipokea pasi safi kutoka kwa Neymar. Mabao mengine ya PSG ambayo yameifanya endelee kukaa kileleni yalifungwa na Thomas Meunier, Julian Draxler pamoja na Kylian Sami Mbappe Lottin. Kwa wiki hii katika anga za kimataifa ni hayo tu. Niite mshambuliaji mviziaji Goza Chuma. Endelea kuangalia 5 Sports ndani ya EATV pekee, tinga nambari 1 kwa vijana.